Mamlaka ya hali ya hewa nchini imesema kimbunga Jobo kilichoonekana kuingia katika pwani ya Lindi kimeendelea kusogea na kimeanza kuleta madhara katika mkoa wa Mtwara, ambapo upepo umeongezeka kwa kilomita 40 kwa saa, huku kawaida ikitakiwa kuwa kilomita 10. Mwanahabari wetu Jacqueline Silemu anaripoti.
Ya uchambuzi wa masuala ya hali ya hewa ndani ya mamlaka ya hali ya hewa nchini, na hiki kiwa ndo kimbunga Jobo kinachozungumzwa hapa. Tutazungumza na meneja wa kituo kikuu cha mamlaka ya hali ya hewa hapa Dar es Salaam tuweze kufahamu pengine nini madhara ya kimbunga hiki kwa sasa.
Jobo katika eneo la bahari ya Hindi ambapo tunaona kwamba upepo unatarajiwa kuongezeka, na mpaka sasa eneo la Mtwara upepo umefikia kilomita 40 kwa saa kwa asubuhi ya leo tarehe 22, na tunatarajia kwamba katika kipindi hichi cha masaa 24 yajayo kuelekea kesho tarehe 23 upepo utaendelea kuongezeka katika maeneo haya mwambao wa pwani ya kusini kuelekea pia maeneo ya ukanda huu wa pwani ya kaskazini, kwa maana ya mikoa ile ya Lindi, na kadri kinavyosogea mikoa mingine ya kaskazini iliyoko katika ukanda wa pwani nayo inaelekea kuendelea kupata hali ya upepo mkali ambao unaonekana na kuwa sambamba na kimbunga hiki.
Aidha, meneja huyo amesema kimbunga hicho kitaharibu mifumo ya kawaida ya hali ya hewa nchini ikiwemo ongezeko la upepo hususani baharini.
Kwanza, kuathiri mifumo ya kawaida ya hali ya hewa. Kama ambavyo unafahamu sasa hivi tuko kwenye kipindi cha msimu wa mvua za masika kwenye maeneo ya ukanda huu wa pwani ya kaskazini, na mvua za msimu ndo zilikuwa zinaelekea mwishoni kwa maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Kwa hiyo kawaida kimbunga kina tabia ya kubadilisha mwelekeo wa upepo na hivyo mwelekeo wa mvua pia kubadilika katika maeneo mbalimbali. Lakini athari zingine ni kuongezeka kwa upepo hasa katika eneo la ukanda huu wa bahari.
Kamera ya ITV imetembelea fukwe za bahari ya Hindi na kuzungumza na wavuvi ambao kwa nyakati tofauti wamekiri uwepo wa upepo mkali unaopelekea vyombo vyao kupoteza mwelekeo.
Upepo upo kama una wiki na siku kadhaa hivi unatusumbua sana baharini, hususani hata hasa sisi tunaotega usiku, kwa sababu tunaondoka hapa kutega majira ya saa 8 usiku. Kwa hiyo tukija kule tunatega nyavu, tunafunga kamba kwenye chombo, tunasubiri mpaka nyavu asubuhi ndo tutoe. Kwa hiyo unajikuta upepo unavuma unakuwa mkali kiasi kwamba zile kamba tunazofunga zinakatika, unaweza kujikuta umetega kawe huko ukajikuta upo Mbezi unaamka.
Madhara makubwa ya upepo hasa tunapata manahoza kupotea au vifo. Kwa mfano, mtu anaweza katega hapa Kawe, unajishtukia kama huu ni upepo wa kusi, upepo unatoka pande za kusini zinaelekea kaskazini, kwa na kutoa kusini unakuta unaelekea kaskazini.
Ni baadhi ya wavuvi wakiwa wameegesha vyombo vyao kwa madai ya uwepo wa upepo mkali baharini hasa nyakati za usiku. Katika fukwe hizi za bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Jacqueline Silemu, ITV.